Hatma mbaya. Hatma mbaya, mbaya, mbaya. The Bad Fate. Sehemu ya kwanza. Mpenzi msikilizaji, karibu katika simulizi ya Hatma Mbaya. Msimulizi na mtunzi wa simulizi hii ni Stefano Malia. Nikukaribishe tuianze simulizi hii pendwa ya Hatma Mbaya, simulizi ambayo ndani yake imejaa visa na mikasa vingi, mapenzi na mambo mengi sana. Asante, na tuianze sehemu ya kwanza. Ni katika kijiji kimoja mkoani Mara kilichojulikana kwa jina la Chitoholi. Chitoholi ni kijiji ambacho kilijaa wenyeji ambao kidogo kiwango chao cha elimu kilikuwa ni chini. Kijiji ambacho kilikuwa kina wasomi wachache, kijiji ambacho kilikuwa kimeshikilia mila na tamaduni mbalimbali za kizamani sana. Pia ni kijiji ambacho kilikuwa kina hali duni ya maisha, nikimaanisha umaskini. Ndani ya kijiji hicho pia tunakutana familia moja, familia ya Mzee Bashiri. Mzee Bashiri ni mzee ambaye alikuwa ni mkulima kawaida, lakini alijaliwa kuwa na mashamba mengi ambayo kidogo ndo alikuwa akifanya ama kuinufaisha ama kutimiza mahitaji ya familia yake. Familia ya Mzee Bashiri ilijaliwa watoto wawili tu, watoto ambao walikuwa ni mabinti na walikuwa ni mabinti ambao ni mapacha, waliojulikana kwa jina la Kurwa na Doto ama Suzi na Suzana. Kurwa alikuwa ni mdogo na Doto alikuwa ni mkubwa kidogo, na hiyo ndio ilikuwa tofauti ambayo ilifanya kuwatofautisha mabinti hawa mapacha. Suzi na Suzana ni mabinti ambao walilelewa na Mzee Bashiri katika maadili yaliyo bora, maadili yaliyo mazuri sana. Japokuwa hali duni ya maisha katika familia hii, bado ilikuwa ni familia iliyokuwa na upendo, familia iliyokuwa na ufahari ndani yake kwenye swala zima la malezi, familia ambayo ilijaa na iliyosheheni kabisa furaha. Suzi na Suzana walilelewa katika maadili mema, lakini mabinti hao walipendana sana. Mabinti hao walisoma shule ya msingi Chitoholi iliyokuwa hapo hapo kijiji cha Chitoholi. Suzi na Suzana kila mara walikuwa ni mabinti ambao walijitahidi kupambana na kusoma kwa bidii. Hivi sasa wamefanikiwa kumaliza darasa la 7 na wako mtaani wakisubiri matokeo. Siku moja majira ya asubuhi, Suzi na Suzana walikuwa wameagizwa kutweka maji kisimani. Wakiwa kisimani pale, Suzi alimsemesha dada yake, "Dada, hivi kweli tutafaulu kweli dada? Unajua mimi nikitafakari swala zima la matokeo, kichwa kinaniuma, yaani nachanganyikiwa kabisa. Wakati mwingine nawaza." Kabla hajamalizia kusema, dada yake mkubwa Suzana alimalizia kumwambia, "Mdogo wangu, wala hata usiogope. Kama tutafaulu tutafaulu tu. Ukizingatia tumesoma, tena tumesoma kwa bidii sana. Lakini pia tumefanya mitihani mbona vizuri. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu mdogo wangu. Kama tutafaulu itakuwa ni vizuri, kama tutafeli pia ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo usiogope." Mara baada ya mazungumzo hayo, Suzi na Suzana walijitwika maji yao vichwani kwenye ndoo zao vichwani zikiwa zina maji na kuanza safari kuelekea nyumbani. Zilikuwa ni umbali kidogo kutoka nyumbani kwa kina Suzi na Suzana ama kwa Mzee Bashiri na kisimani hapo walipokuwa wameendea maji. Wakiwa njiani, Suzana alimwambia mdogo wake, "Alafu mdogo wangu, nilisikia mko kama atakuja. Nilisikia bana baba anasema kwamba kama tukifaulu anko atakuja kutuchukua twende mjini, nitafurahi." Ukimya ulitawala kidogo mara baada ya Suzana kutamka maneno hayo. Lakini baadaye Suzi alisema, "Ni kweli mwenyewe nitafurahi kwenda mjini. Unajua napasikiaga tu sijui kuna magari mengi, kuna kila kitu mjini.
Kwa hiyo kama tutafaulu dadangu, tutaenda eh? Ya, basi baada ya mazungumzo hayo waliendelea na safari yao kuelekea nyumbani. Wakiwa wanakaribia kufika nyumbani, walikutana na mama yao. Poleni wanangu, poleni sana, ila mimi na haraka naenda hapo jirani, kuna tatizo limetokea na hisi itakuwa msiba. Kwa hiyo nyinyi hakikisheni basi mmepika, mboga ziko pale, lakini pia mpike ugali, angalieni baba yenu asishindwe kula, sawa? Sawa mama, walimjibu. Uwe mwangalifu mama, waliendelea kumwambia. Hakuna shida wanangu, msahau tu kupika jamani, mkipika mle, mimi nikifika nitakula. Hapana, tunakusubiri. Basi mara baada ya mazungumzo yao baina ya Suzi na Suzana mama yao, wao walielekea nyumbani, huku mama Suzi na Suzana akiwa anawahi kwenda kijiji cha karibu jirani kidogo, ambapo kulikuwa kuna tatizo la msiba. Walipokuwa mama Suzana alipokuwa anaelekea nyuma, alipokuwa anakaribia njiani, alikutana na rafiki yake ambaye ni rafiki yake kipenzi, Mama Ashura. Ewe mke mwenzangu, haraka zote hizo za wapi? Alijibu, aliuliza Mama Suzana. Hapana, nawahi kidogo hapo mbele. Basi waliendelea kupiga stori zao za kawaida, huku Mama Ashura akiomba kumsindikiza Mama Suzi. Lakini hapo hapo Mama Suzi alimtaarifu Mama Ashura kwamba kwa mke mwenzao mbele kidogo kuna msiba ambaye ni rafiki yao. Na bora tu ameniambia, sikuwa hata nafahamu hili swala. Basi Mama Suzi alimtaarifu na kumwambia kwamba wa kidogo jaribu kuwa imana, tayari wamechelewa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Asante kwa kufuatilia. Nikuombe kama hujabonyeza alama subscribe hapo chini, pia alama ya kengele, nikuombe tafadhali endelea kusapoti kazi yangu. Pia usisahau kushare, kucomment na kulike ujumbe huu ama story na simulizi hii. Ni msimulizi wako Stefano Malya. Karibu wakati mwingine katika sehemu ya pili.